Please, tafadhali, wacha kuharibu muda wako kuwaza yale maneno ambao watu wamenena juu ya maisha yako. Wengine ni kweli walisema uko na ukimwi na hauna. Wengine wakasema hiyo kunona ambao umenona ni mashindano umejidunga na ni uongo, ni afya yako. Wengine wamekupa muda ili ya kwamba hiyo wokovu ambao umeokoka uanguke na hautaanguka. So what I want you to do, stop wasting your time kuwaza hayo mambo. Wamenena, wataongea mchana, usiku watalala, na hata wengine wanang'orotanga sana. So as they speak, wewe ng'ang'ana ufanye kitu ambacho kitawashangaza hao ambao wanafanya nini, wananena juu yako. Wakinena ya kwamba umeokoka juzi, uta backslide tu. Ai, ng'ang'ana ufanye something in God's kingdom, to God's kingdom ambayo itawashangaza. Ukitembea na bibi yako kwa njia, unasikia wanasema wataachana tu. Do something. Eh? Omba Mungu akusaidie. Mama apate ujauzito. Hiyo ni kitu itawashangaza, watasema akiwa na ujauzito ataenda kweli? Hmm? Wakingoja ngoja mtoto ameshazaliwa, wanangoja ngoja wakisema oh, sijui utasomesha nini, utafundisha nini. Ndio hiyo amefika wa kwenda shuleni, umepeleka, umeleta ingine. Watashangaa, watabaki vinywa wazi. Na wale watu wa perepere hawananga chao, hawananga kitu, hawafikiri, akili kwa kichwa hakuna. Badala mtu afikirie ile masaa ya kusengenya mwenzake, kuongea maneno ya mwenzake, atumie to change his life. Utapata ataongea hivyo, baadaye akirudi kwake hana chakula, na hiyo masaa angetumia aende atafuta hata mjengo ama abebee mtu maji apate pesa. So as they speak, they speak about you, wewe don't worry, then fanya kitu ambacho kitawashangaza, kitawaacha vinywa wazi, lakini usifanye kitu kibaya. Hapana, do a positive thing, do a positive thing. Ng'ang'ana, fungua biashara. Wakiendelea kusema oh, sijui utakimbia Nairobi itakushinda, umefungua biashara, watasema amefungua biashara na tulikuwa tunadhani atatoroka. So do something which will leave those people talking talking, yani ni kama midomo zimerarulika, kazi yao ni fanya kitu ambacho kitawaacha vinywa wazi. Omba Mungu. Wapendwa, wakati mtu anaongea kwako vibaya na wewe hauna hatia, wewe haumwazii vibaya, Mungu huwa anatenda jambo katika maisha ya yule ambaye anazungumziwa. So as they speak, wewe tia bidii kwa ile yote ambayo unafanya, naye Mungu atakubariki. God will bless you.